Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika madhabahu hizi za Biblia Times, na imempendeza Mungu tena na namshukuru kwa neema, rehema na baraka zake. Karibu sana katika mafundisho ya Biblia Times, na leo ningependa kuzungumzia kanuni tatu ambazo Yesu alizitumia kumshinda shetani, ili na sisi katika majaribu ambayo tunapitia tuweze kumshinda shetani kwa kanuni hizo hizo. Na ukisoma Mathayo 4 kuanzia ile sura ya kwanza inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Amina. Na ndiyo maisha ambayo tunaishi. Ili uweze kukua kiroho lazima upitie jaribu. Amina. Lazima ujaribiwe, lazima upitie mtihani fulani ili uweze kuvuka darasa la tatu kwenda darasa la nne, la nne kwenda la tano, lazima ufanye mtihani. Amina. Katika ulimwengu wa kiroho pia iko hivyo hivyo. Sasa leo tutaenda kuangalia kanuni tatu ambazo Yesu alizitumia. Kanuni namba moja kabisa inaitwa neno, na ni namna ya kutumia neno. Na huwezi ukamshinda shetani kwa maneno yako bila kutumia neno la Mungu. Amina. Tunachozungumzia hapa sio neno tu, lakini ni neno la Mungu. Amina. Hiyo ni kanuni namba moja. Na Yesu alitumia neno la Mungu kwa sababu ukisoma utagundua Yesu aliifahamu Torati. Amina. Na ukisoma kuanzia mstari wa 3 kwenye hiyo sura ya 4 inasema, mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Kumbuka shetani anataka Yesu ajionyeshe sasa kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Okay? Aonyeshe kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yaani approve kwa shetani. Lakini remember, kabla ya hapo alivyokuwa anabatizwa, sio? Njiwa aliweza kushuka kwenye bega lake na sauti ikasikika kwamba hakika huyu ni mwanangu ambaye navutiwa naye. Amina. Kila mtu aliyekuwepo hapo alisikia. Hiyo sauti ilisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ukisoma Mathayo 3:17. Lakini unaenda mbele tu hapo kwenye sura ya 4, unaona shetani anakuja tena, anataka Yesu mwenyewe approve. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Lakini Yesu hakutaka kusema kwamba hujasikia Mungu mwenyewe amesema, hakusema hivyo. Lakini alichosema ni nini? Alitumia neno. Alitumia neno. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu, kwa neno la Mungu. Sio kama tunaelewana hapo. Sio kama tunaelewana. Kama kuna mtu ananielewa basi nashukuru sana, namshukuru Mungu. So tumia neno. Kuna mara ngapi unapitia changamoto za maisha? Amina. Upo na umwa, unaona kabisa hii hali sio nzuri. Rudi katika neno. Biblia inasema nini? Sitakufa nitaishi. Amina. Tumia neno. Neno lina uhai ndani yake, ni pumzi. Amina. Lina uzima ndani yake. Sio kama tunaelewana. Lina uzima ndani yake. Ni kitu cha msingi sana ambacho unapaswa uelewe. Na Biblia Takatifu inasema pia, moja ya kitu ambacho kitakusaidia wewe uweze kujibiwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ndani yako umejaa neno. Sawa? Biblia inasema neno likae kwa wingi ndani yenu. Amina. Na as long as limekaa kwa wingi ndani yetu, chochote ambacho mtaomba mtajibiwa. Kukaa ndani yetu haina maana kukalili. Sio kama tunaelewana. Haina maana hiyo. Haikuwa na maana ya kwamba tukalili. Sio kama tunaelewana. Ndio maana ukisoma Yoshua 1:8 kuelewe maana ya neno kukaa ndani yako. Hii ndio maana. Ukisoma Yoshua 1 mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu cha Torati ni kwa sababu tunazungumzia Agano la Kale. Amina. Lakini kwa sasa hivi tunazungumzia Agano la Kale na Agano Jipya. So Biblia yote takatifu ile, hakikisha haiondoki kinywani mwako.
Na usiishie kusoma na kukalili vifungu, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote. Hiyo ndo maana ya neno kukaa kwa wingi ndani yako. Neno kukaa kwa wingi ndani yako ni kuishi kadri ya neno. Huwezi ukaliishi neno kama haulitafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu cha msingi sana. So hiyo ni kanuni ya kwanza. Popote pale ambapo unakutana na jaribu, rudi katika neno, kwa sababu tayari lipo kwa wingi ndani yako. Amina. Umesoma Biblia yako na umeitafakari, unaiishi. Kwa changamoto unayokutana nayo, lazima moja kwa moja urudi. Na kusema hakika neno la Mungu linasema hivi. Pengine kuna mtu anakuambia kwamba kwenye hiyo changamoto hautatoka. Yaani hiyo biashara hapo, hiyo biashara imeshakufa. Hiyo changamoto unayopitia sasa hivi, au biashara yako, au kilimo chako kuna wadudu, mtu anakuambia huwezi ukatoka hapo. Kuna jaribu unapitia, unaambiwa huwezi. Rudi. Paulo anasema nini? Kwamba Mungu wetu huyu hawezi akatujaribu katika jaribu lolote lile, sawa, ambalo liko nje ya uwezo wetu. Na kama litatuelemea, yeye ni Mungu mwenye rehema, atatufungulia mlango wa kutokea. Amina. Mungu hawezi kuruhusu jaribu, sawa, kwako wewe mtumishi wa Mungu, wakati anajua kabisa hauliwezi. Shida ni kwamba watu wengi wanakata tamaa mapema. Amina. Hawajajua ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani. Mungu anasema wewe ni silaha na lungu lake, lakini wewe ukijiangalia unajiona mimi siwezi. Tatizo linaanzia hapo. So hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni kushinda tamaa za mwili. Hii ni kanuni ya msingi sana. Kwa sababu tuseme tu kweli, bila kushinda mwili huwezi ukamshinda shetani. Huwezi ukashinda majaribu ya shetani. Kama roho yako haijaishinda mwili, huwezi hata mbingu utazisikia. Kwa sababu matendo ya mwili yanafahamika. Nenda kasome ile Wagalatia 5, sawa, 20. Isome yote hiyo, nenda mpaka 22. Amina. Kuna kitu kikubwa sana utajifunza hapo. Utafahamu kwa nini mwili utapeleka watu wengi motoni. Na nitakusomea tu Wagalatia 5:16 kwamba tunaushinda vipi huu mwili sasa. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza sasa huu mwili sawa, mwili si ninao, nashinda vipi hizo tamaa za mwili? Hauwezi ukazishinda tamaa za mwili wewe. Si tunaelewana mpaka hapo? Yaani wewe huwezi ukaamua kwa akili zako eti kuanzia leo mimi naacha uzinzi. No, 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 no. Kuanzia leo mimi naacha kuvuta bangi. My friend, kama hauna roho yako haina nguvu ya kushinda hilo tendo la mwili, huwezi ukashinda. Huwezi ukashinda. Unahitaji Roho Mtakatifu aingilie kati. Unamhitaji Mungu kuweza kukushindia. Na sisi ndo tuliumba hivyo. Yaani Mungu alivyotuumba alitaka tumtegemee yeye katika kila kitu. Shida tumekuja kwenye dunia hii yenye mambo mengi, watu wengi wamesahau kusudi lako hapa duniani. Nitakuja nifundishe siku moja. Kusudi lako hapa duniani ni kwa Mungu peke yake. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Lazima utambue hilo jambo. Nitasoma sasa Wagalatia 5:16 ambayo inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, na maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Roho ambayo inatumika hapa ni roho ya herufi kubwa. Maana yake huyu ni Roho Mtakatifu. Ili uweze kushinda mwili lazima Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Nilizungumza video ya nyuma nikasema dalili kubwa ya kufahamu kwamba Roho Mtakatifu umemzimisha ni kupenda vitu vya kimwili. Unaenda kanisani, unaangalia wamevaa nini. Unafika misa umechelewa misa, haikuumi wewe, cha msingi mavazi leo kwenye sadaka pale wanapita vipi, wamevaa nini? Kwa njia ya kushinda tamaa za mwili ni kuhakikisha umejazwa na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa hii Roho Mtakatifu akae ndani yako, kuna vitu ambavyo hupaswi kuvifanya. Kitu cha kwanza kikubwa ni dhambi. Umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, umemzimisha kwa dhambi.
Unarudi vipi? Kwa kuacha dhambi. Mungu ni mwenye rehema, tubu alafu rudi kwake. Amina. Tamaa za mwili utazishinda. I remember mimi baada ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa neema yake Mungu, nilibadilika nikawa mtu tofauti. By the way, that time ilikuwa ni sifa. Yaani ukiwa na mdada fulani mzuri, wewe ndo unatoka naye, basi utaenda kwa rafiki zako, huyo mimi tayari, huyo mimi. Upuuzi, ujinga ndo ilikuwa dhambi, ilikuwa ni sifa. No, kwa sababu tulikuwa tumeshamzimisha Roho Mtakatifu. Unaenda kanisani kutimiza wajibu kwa sababu wazazi wamekwambia, sio kwa sababu unataka uende pengine ufanye ushirika au tunaita umoja wa roho, lakini sio hicho. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kanuni ambayo Yesu aliitumia ni kuhakikisha anashinda tamaa ya mwili. Na anaishinda tamaa ya mwili kwa sababu gani? Moja ya mwili ambacho inatamani, matendo ya mwili. Nitakusomea ile Wagalatia 5:19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tumesoma hapo matendo ya mwili. Yote unaweza ukaona kabisa yanakupeleka motoni. Yesu pia alijaribiwa huko huko. Shetani alikuwa anataka ampitishe huko huko. Nikwambie tu kitu. Ukiisoma hii Mathayo 4 vizuri utaelewa kitu cha msingi. Na nikuonyeshe tu ni wapi ambapo alitumia kanuni hii ya kushinda tamaa za mwili. Kwanza alishinda tamaa ya mwili pale ambapo alipoambiwa badili yale mawe kuwa mkate. Yesu alifahamu kwamba uwezo huu anao. Amina. Lakini shetani pia alifahamu Mungu, sawa, Yesu anao huo uwezo. Sasa kwa nini shetani anafahamu Yesu anaweza kufanya hilo jambo? Na kwa nini akamwambia afanye? Alichotaka kufanya, kwa sababu ukisoma Biblia vizuri unaona kwenye ile sura ya mstari wa pili inasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. So Yesu alikuwa na njaa. Tumesoma kwenye ulafi hapo, kwenye yale matendo ya mwili. Moja ya tendo la mwili ni ulafi. Ulafi kiukweli unaweza usikupeleke mbinguni. Tutakuja tuzungumze siku moja. Ni pointi ya msingi sana. Najua unaweza ukachukulia mtumishi anaanza kuzungumza vitu gani. Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amenifundisha. Amina. Na ile njaa ilikuwa ni tendo la mwili. Amina. Ni tendo la nini? La mwili. Kwa sababu Yesu alikuwa na njaa, shetani alifahamu. Mapenzi ya mwili ni kula chakula, lakini mapenzi ya roho sio chakula. Mapenzi ya roho ni kutimiza mapenzi ya Mungu aliye wapi? Mbinguni. Mapenzi ya Mungu aliyafahamu Yesu kwamba huyu jamaa alijua uwezo ninao. So alitaka kufanya hivyo ili mwisho wa siku nikibadili yale mawe kuwa mkate, nitoke nje ya mapenzi ya Mungu. Yaani nifanye jambo kwa sababu ya mwili wangu. Amina. Ndio maana Yesu anamwambia kwamba imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hatutaishi kwenye vitu vya kimwili tu, lakini kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu anasema nini? Siwezi nikakusikiliza wewe eti kwa sababu una njaa na wewe umeniambia nile, nigeuze nile, nifanye hivyo kwa sababu nina njaa, kwa sababu na wewe umesema. Na hapa ndo tunakuja kujifunza kitu. Kuna wachungaji ambao walipewa mamlaka kama Yesu, sawa, aliyokuwa nayo. Na imefika muda wameyabadili, hawajawa tena watu wa kusikiliza neno la Mungu. Wamebadili, imekuwa mkate. Yaani imefika muda uponyaji imekuwa ni sehemu ya chakula. Kwamba ukiponywa kama ulikuwa na shida fulani, anategemea ukatoe sadaka. Yaani ni kanuni. Na anasimama mbele ya madhabahu, wafundisha watu lakini usiwalazimishe. Amina. Ni vyema zaidi akitoa sadaka kutoka moyoni mwake. Unakuta mchungaji kasimama pale mbele analalamika kwamba hamtoi sadaka.
Sio wanalalamika, yani like anazimwaga hela pale afa anamwambia mnatoa 500 500 kweli. Hajui huyo mtu aliyotoa pengine uwezo wake ni upi. Pengine ndo senti mbili za mwisho, senti mbili za mwisho kama alizotoa yule mama. He doesn't care, hajali kwa sababu mkate ndo kipaumbele chake. Anaogopa kukemea dhambi kwa sababu anajua watu watatoka hatapata mkate. So hayupo kwa ajili ya neno la Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha hao watu ambao wapo kanisani mwako waende mbinguni, sio kujaza kanisa. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mungu hahitaji watu wengi. Mungu anataka watu waaminifu, wabadili waende mbinguni. Lakini mapenzi ya mchungaji anataka kujaza kanisa ili sadaka iwe nyingi. Hizo ni tamaa za mwili. Na Yesu alikuwa anajaribiwa pale pale kwamba aone mkate una maana kuliko neno. Neno la Mungu, mapenzi ya Mungu ni wokovu, ni kuhakikisha hawa watu unawaleta kwa Yesu, sio kuwajaza kanisani tu alafu wanaenda motoni. Sio kama tunaelewana mpaka hapo. Yesu alipitia hiyo, ni kanuni. Hakikisha unashinda tamaa ya mwili. Neno la Mungu, eh? Kanuni ya kwanza. Ya pili, shinda tamaa ya mwili. Namba tatu, linda sana imani yako. Imani yako ni nguzo. Na hapa sasa watu wengi huwa hawaelewi. Nitakusomea tu. Ukisoma Mathayo 4 mstari wa 5 inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake. Hivi vyote vinavyosema imeandikwa ni kweli ukisoma kwenye Torati, vile vitabu vya Wayahudi na hizi Agano la Kale ambalo pia tunalitumia. Hii ni mistari kutoka kwenye Biblia unayoitumia, na shetani alikuwa anaitumia kama ilivyo. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua. Sasa hapa kwa nini nimesema linda sana imani yako? Kama Yesu asingejibu kwa neno na kusema kwamba imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, akataka kupigizana kelele, kubishana kama walokole wengine na Wakristo wengine wanavyofanya, kutaka kuonekana sasa umaarufu, maneno mengi, na unasahau neno ambao ni kanuni namba 1 nimekwambia. Ulijikuta shetani anakugaragaza hapo. Yesu mwenyewe alifahamu hilo. Yaani hapo shetani alichokuwa anataka ni kumwonyesha Mungu, angalia mtu wako hakuamini. Sio, umeelewa? Kwa sababu shetani anajua kwamba hakika Yesu kwa upendo ambao Baba alikuwa anampenda mwanae asingekubali adhurike. Shetani alijua hilo. Sasa kwa nini anamwambia Yesu ajitupe? Ni kutaka kumuonyesha kwamba Mungu, unamwona mwanao hata hakuamini, ndio maana ametaka kuhakiki. Ndio ilikuwa lengo hilo. Yaani ni kwamba imani yake kumbe imefanyeje? Imetetereka. Na hapa ni watu wengi wameingia kwenye matatizo kama haya. Ukiona adui yako anafahamu uwezo wako na bado anataka udhihirishe uwezo wako, yaani mamlaka ya Mungu ndani yako, huo ni mtego. Inapimwa imani hapo kati yako wewe na Mungu. Ndio maana tusitake sana sifa. Na mara nyingi watu wanaotaka umaarufu na nini wamekuja kuanguka hapo. Kitu chochote, kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa maana ya kwamba kama Yesu ambavyo alisema, kumbuka alivyokuwa anamfufua Lazaro, anasemaje? Kwa sababu ya watu hawa ambao wamekusanyika hapa. Unaona alivyoanza? Sasa kwa sababu ya watu hawa ambao wako mahali hapa, ili waweze kuamini. Sasa Bwana, namuomba umwamshe Lazaro. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo alifanya ile kudhihirisha nguvu ambayo imeachiliwa ndani yake na Baba kwa ajili ya watu hawa ambao hawakuwa na imani. Sasa pale alikuwa na shetani. Umeelewa? Na shetani alijua. Kwa hiyo ilikuwa kwa ajili ya utukufu wa nani?
Utukufu wake sio wa Baba tena, kitu ambacho Mungu hataki. Na wachungaji wengi wanaanguka hapo. Imani ni kipimo cha imani yako. Unamjua vipi Mungu wako? Unayatenda yote kwa ajili yake au unayatenda kwa ajili yako wewe? Kwa ajili ya mapenzi yake au kwa ajili ya mapenzi yako kutaka kuonekana? So Yesu alivyokuwa anamfufua Lazaro, alifanya ili watu wale waliokuwepo pale waweze kuamini, sio ili yeye aweze kupata umaarufu. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Jambo lolote lile ambalo unalifanya kuonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kuwa makini, unalifanya kwa ajili ya mapenzi yapi? Ya Mungu au mapenzi yako? Kama ni mapenzi yako, maana yake unakuwa umefeli kwenye hilo jaribu. Unakuwa unajiweka wewe kwenye sehemu ambayo kupaswa kuwa wewe. Amina. Kwa hizo ni kanuni tatu, na kama utazitii na kuzifata, kila jaribio ambalo adui atajaribu kuachilia kwenye maisha yako utalishinda. Nikushauri tuweze kurudia tena video hii kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitaji Roho wa Mungu aweze kukusaidia sana sana kuweza kuvielewa. Amina.